Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama kutoka Mbeya kuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Simba. Kikubwa kwa upande wetu tumepata muda wa mazoezi karibuni siku tatu, mara ya mwisho tumefanya leo, na tunaona kabisa kwamba vile vitu vyote vya msingi ambavyo tumefanyia kazi, hasa ukiangalia mechi iliyopita tumeboresha, kuna vitu tumeviboresha, na mwisho wa siku niseme kwamba kuelekea kwenye mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri kupambana na Simba, na kiukweli kabisa kwamba kila mtu anajua Simba ni timu nzuri, Simba ina wachezaji wazuri, na hata ukisema unafananisha Prison na Simba kwa mmoja mmoja, wawili wawili, bado unaona Simba wana kiwango kizuri. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa mchezo wa kesho tumejiandaa kupambana na timu nzuri, na vitu vingi vya msingi tumefanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi chini ya mwalimu wetu mkuu Patrick Odhiambo, na yale yote ya msingi tunaona kabisa kwamba wachezaji umeyafuata, kwa maana kwamba tumefanyia kazi Simba kwenye uwanja wa mazoezi, na tunaamini kabisa mchezo wa kesho utakuwa ni mzuri na wa kupendeza. Mwisho wa siku tuna mategemeo ya kupata pointi tatu. Kabisa niseme tu kwanza, hapo awali, hapo katikati tulikuwa hatuna matokeo mazuri, na kuyatafuta matokeo mazuri maana yake ni kazi kubwa ambayo imefanyika mpaka tumepata matokeo mazuri katika mechi mbili zilizopita. Kwa hiyo inapelekea kuona kwamba wachezaji wetu wanapata hali ile ya kujiamini inaendelea, na sisi kwetu tunaona kama ni kitu kizuri. Kwa hiyo kwenye swala la kutengeneza nafasi katika mpira ni mchezo wa makosa kama unavyojua, na sisi kama walimu maana yake lazima tuwasukume kwenye swala zima la umaliziaji, tunawasukuma, tunaona kama kuna kitu kimebadilika upande wetu. Ukiangalia hizi mechi mbili zilizopita tumepata magoli 4 na tumefungwa goli 1. Kwa hiyo kuna kitu kipo kinabadilika. Swala zima la Silent Ocean kutupa motisha, nafikiri kwetu sisi kama walimu ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri, na kwa wachezaji maana yake kuna hali ya upambanaji inaongezeka. Kwa hiyo kama hali ya upambanaji, unajua mpira siku hizi ni maarifa na kujitolea na kujituma. Kwa hiyo kama swala lingine ile la kujituma, kuna watu wanatupushi, basi mimi nafikiri ni kitu kizuri, na tunaomba endelee Silent Ocean kutukumbuka na kufanya hivyo kadri wanavyoweza kufanya. Nje ya mchezo nafikiri wewe ndio unasema. Sisi kwa upande wetu tunaona kwamba ina faida, na ukiangalia mechi nyingi tumeahidiwa na mechi nyingi tumeshinda, lakini kuna baadhi ya mechi tumepoteza. Kwa hiyo ni hali ya mchezo tunaona inatokezea. Kwa hiyo sisi kama sisi tunafurahia wanavyotusupport Silent Ocean. Benjamin Asukile ni mchezaji wa Tanzania Prison. Kwa hiyo kucheza au kutocheza, na kama unavyojua Benja ni mchezaji mzuri na tunamtegemea kweli, lakini kama unavyojua mwalimu anaingiza maingizo mapya. Unajua sasa kuna Benja manake ndio wanaondoka. Sasa wakiondoka nani anakuja kukaa ile nafasi yao? Kwa hiyo mwisho wa siku tuseme kwamba tunatengeza timu na Benja bado tunamtegemea, bado ni mchezaji wetu mzuri na mechi anacheza, hata mechi iliyopita alicheza. Kwa hiyo kitu kama hicho kinaendelea. Wanafikiria kabisa kwamba mechi za ugenini kwetu tunaona kabisa ni rahisi kuzicheza. Ni rahisi kuzicheza. Kwa mfano mechi inayokuja dhidi ya Simba, unaweza ukasema kwamba kama vile tunaogopa Simba, lakini hatuwezi kuogopa Simba. Simba ni timu nzuri, ni timu ambayo ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo kuna mikakati yake, kuna game plan yake ambayo tumeiweka. Kwa hiyo mtu ukija ukiangalia unaweza ukaona kwamba tunaogopa Simba, lakini hatuogopi Simba. Tunaamini kabisa mchezo wa kesho tuko away na tutapata matokeo mazuri kwa aina ya mchezo ambao tutacheza.
Kwanza nipende kusema kwa matokeo yaliyopita kati ya tuzo mechi mbili tulizocheza, yale yameshapita, hii inaenda kucheza ni mechi nyingine. Kwa hatufikiri matokeo ya Mbeya City au ya Dodoma Jiji. Tunafikiria matokeo kuyatafuta kwenye mchezo wetu unaofuata kati yetu sisi na Simba.
Ndio gurudumu lililo.
Sisi ni binadamu, lakini Mwenyezi Mungu yupo. Yeye ndo mwenye mipango yote. Sisi tunapanga hiki na Mwenyezi Mungu anapanga hiki. Lakini tunachomuomba anaweza akakupa ama asikupe. Kwa hiyo yote kwa yote tunaweza kusema kwa tuombe Mungu tuamke salama, kile atakachotupa Mwenyezi Mungu tutakipokea. Lakini tunamuomba kwa mazuri. Hatumuombi atupe kile kitu kibaya. Kwa maana hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tunajua tunaenda kukabiliana na timu ya aina gani. Tunajua Simba ni timu, hakuna ubishi, hakuna asiyejua kwa ukubwa wa timu ya Simba na ubora ulivyo, hata ukifananisha mchezaji mmoja mmoja, lakini sisi kama timu tuko vizuri, tutaenda kupambana nao ndani ya dakika 90. Basi matokeo yatakayotoka tunashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini yote kwa yote kama wachezaji Sisi tuko vizuri. Ni kweli ni mechi ambazo zinakuwa hiyo yote kwanza inatokana na ukubwa wa timu. Kwa Simba ni wakubwa, hata sisi wenyewe ni wakubwa, na ndio maana mechi zinakuwa ngumu. Hakuna ugumu wote. Hakuna ugumu wote kwa sababu wao wanaingia kutafuta na sisi tunaingia kutafuta. Pale mnapovutana itakapokatikia kamba ndo pale pale. Hatujajipanga katika sehemu ya ulinzi tu, tumejipanga mpaka sehemu ya kushambulia. Kwa maana hiyo kuwa sisi hatutalinda, ila tunaenda kushambulia kuweza kupata matokeo. Na hatutaki tulinde kwa sababu tunahitaji matokeo kama vile wao wanavyoyahitaji. Kwa wale wapenda soka, wafuatiliaji wazuri Pamoja na wapenzi wa Tanzania Prison popote walipo Tanzania nzima, nafikiri popote pale sisi tunapoenda ni nyumbani.
Pamoja na wapenzi wa Prison.
Sisi popote hata tulipo hapa ni nyumbani. Ukipita hapo nje unakuta jela jela wengi wengi nini. Kwa hiyo tunawakaribisha katika mchezo wetu wa kesho, waje waone burudani. Ni mechi ambayo itakuwa nzuri. Wafanye kama mtoko wa mwanzo wa mwaka mpya. Lakini ujue kuna wengine watahuzunika, lakini kuna wengine watafurahi. Kwa maana hiyo wajiandae kwa chochote kitakachotokea, kwa sababu hii ni ligi na ni mchezo wa kuvutana. Kwa maana hiyo tuamke salama, tuombe Mwenyezi Mungu.
Asante.